Kwenye kitabu cha Luka tuanze mstari wa 19. Biblia inasema, akasema Yesu akasema, palikuwa na mtu mmoja kama wewe. Sema amen. Ninapoongea neno la Mungu, jaribungu kuingiza kwa moyo, alafu naomba kimoyomoyo. Hiyo ndivyo neno la Bwana linakusaidia. Amen. Alikusaidia sababu ninapiga kelele. Alikusaidia kwa sababu ninakuita na kutia mafuta. Mafuta inakuanga ni seal ya kile ambacho tayari kimeingia kwa moyo na unakiamini. Sema amen. Wakati wowote mhubiri anakuwekelea mikono ni sababu uko na imani. Watu wote ambao walimwendea Yesu, walimwendea, si Yesu aliwaendea, walimwendea Yesu, wote walipokea miujiza. Sema amen. Wote walipokea miujiza. Watu wote waliomwendea Yesu walipokea miujiza. Lakini wale Yesu alienda kwao kuwahubiria, wengi walikuwa hata wanataka kumtema mate, maana hawakuwa na imani. Amen. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. That is the description of the man. Everybody ako na description zake. Kitani chake safi mno na kula siku zote. Anakula siku zote kwa anasa tu. Description kama imefika hapo. The Bible says there was a certain rich man. He was real rich. And the Bible says, which was clothed in purple and fine linen, and fared sumptuously every day. He fared sumptuously. Hii kizungu. Every day. Maana yake alikula kwa anasa. He lacked nothing every day. Alikuwa anakula kwa anasa. Description za mtu yule. Hatukuambiwa alikuwa lawyer. Let's see kama Yesu atasema pale. Hajaongea kitu Yesu. Amefikisha hapo. Pale chini Yesu anaanza kusema na masikini mmoja. Kwa hivyo huyo mtu alikuwa tajiri na alikuwa anakula vile anavyotaka, anavaa vile anavyotaka. Question ni alikaa karibu na maskini mmoja. Mtu tajiri aliye na moyo wa kibinadamu, angalau unaweza kumwambia maskini nitakuwekea nduka. Sema amen. Kama ni ango, kama ni brother amebarikiwa sana, unaweza kumwambia jamani, ninataka nikusaidie nikuwekee nduka. Huyo mtu ana utu. Sema amen. Nataka nikusaidie angalau niongee na mkubwa mahali fulani upate kazi ya secretary, upate kazi ya undereva. Nataka niongee, maana huyu mtu ni tajiri sana, anavaa vile anavyotaka, anakula vile anavyotaka, akosi kitu. Sub what? Sumptuously every day. He was eating sumptuously every day, faring sumptuously every day. The man was faring, lacking nothing every day. But kuna masikini mmoja aliye pale kwa gate. Siku hizi unateseka ni kwa sababu si kwamba watu hawana, si kwa sababu hauna watu walio navyo, si kwa sababu kazi hakuna, lakini umekosa tu kitu kinaitwa kuhurumiwa na kutambulika. Na wale walio karibu nao wanatumiwa kufora. Akili yako ndio wanaitumia kufaulu. Ukiongea kitu wanakibeba, wanaenda kufaulu nacho. Maana ni kitu ambacho kimetoka kwa mtu smart, ana akili, lakini wanachukua hiyo akili wanaenda kufaulu nayo. Wengine wanasikiza maono yako. I have several people ambao ninawajua hawangefaulu kama wangesikia nikiongea. Amen. Kama wangalisikia nikinena hawangefaulu. Niliponena walikimbia kufanya nilichofanya, nilichosema. Wengine wakasikia nikianalyze my vision, nikianalyze what I'm gonna do, and they ran with the word, and they just became what they are today because they heard me speak. Sasa kuna roho inaweza kuwekea limitation, ukawa unakula limited, unavaa limitation, marafiki limited, haunanga kimbali. Ulipoachwa na mmoja ulimbaki bila rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Lazaro alikuwa karibu na mtu tajiri sana aliyekula bila kulimitiwa. Bwana akuondolee hiyo roho ya kulimitiwa katika jina la Yesu. Mungu akuondolee hiyo roho ya kulimitiwa in the name of Jesus. Uanze kukula beside the realm and the boundaries of your salary in Jesus name. Uanze kula zaidi ya mshahara unapata.
Uanze kukula zaidi ya ile mavuno unapata katika jina la Yesu aliye hai. Nao ninakwambia nguo yenye ninafaa imepita sadaka mnaotoa kanisani. Amen, mtu wa Mungu. Maana wengine bado hawajajua kutoa ni kwa nini. Na kule nje mnaambiwa msitolee hao watu. Msitoe. Shetani amechanganya akili za wasomi na wasiosoma, wanawaambia mkienda kanisani msitoe. Maana mkitoa wahubiri wananunua magari. Wahubiri wanafaa vizuri na nyinyi mnakaa hoehoe. Wanawahubiria wakiwaambia hivyo. Niwaambie ukweli, mtu ambaye Mungu amemuita atembeangi na kiwango cha mapato ambao anayapata physically. Mtu ambaye Mungu amemuita atembeangi na kiwango cha mshahara. However, mshahara wako ni wa maana. Endelea kufanya kazi, endelea kufanya biashara hata kama unapata sumuni, lakini uelewe kuna kitu kinaitwa the grace of God. Kuna neema ya Mungu ambapo mtu aliyeokoka anakulanga zaidi, ana matumizi zaidi ya kiwango cha mshahara wake. Mungu alisema utapokea mshahara, na mshahara wa pili ukikupata utakuwa wa kwanza unjakwisha katika jina la Yesu. Lakini naye shetani anasababisha ukipata mshahara kabla ya tarehe 17 umeanza kukopa. Kabla ya tarehe 12 tayari umekopa. Wengine hata unapata mshahara leo, ile pesa umelipwa, kesho kabla ya saa 8 hakuna kitu kwa mfuko. Shetani na mfuranji ambaye umuoni amepora kila kitu. Inua mikono yako, sema katika jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu. Aliyetuma mfuranji maishani mwangu, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, katika jina la Yesu, aniachilie aondoke kwa jina la Yesu na kwa damu la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu la Yesu. Kuanzia leo ukule neema na zaidi ya mshahara na zaidi ya mapato, katika jina la Yesu aliye hai. Hebu inua mikono yako miwili mbele ya Bwana, sema kwa jina la Yesu. Sema, Baba wa mbinguni, yeyote kuhani wa shetani aliyetumika kuongelea majina yangu mabaya, akaambatanisha majina yangu na umbaya na shida, pale alipo Roho Mtakatifu wa Bwana alimuona akiwa ameketi akiongea majina yangu akiyatamka. Sema leo Roho Mtakatifu amemuona. Sema malaika wa moto ninawatuma pale, ninawatuma pale, wakaharibu madhabahu zao, wakaharibu madhabahu zao. Kila madhabahu inayoongea kinyume na maisha yangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na mafanikio, sema fire, sema fire, sema kwa sauti fire, sema natuma fire, natuma fire, natuma fire kule kijijini, kule mjini, kule kwa makao, kule kwa shamba, kule misituni. Sema natuma fire. Waliosema nitarudi hivyo, waliosema sifanikiwi tena, sema natuma fire, sema natuma fire, sema natuma fire, sema waharibikiwe. Walipokaa walionekana, kilichosema Mungu alisikia. Sema fire, sema natuma fire, sema natuma fire. Kiharibikiwe, kichomeke, kisiwahi simama tena. Kinachonifunga miguu, kinachonifunga mikono, kinachofunga biashara, kinachofunga afya, kinachofunga mume, kinachofunga mke, kinachofunga ndoa, kinachofunga utajiri, kinachofunga riziki yangu. Hebu sema fire, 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 fire. Sema fire, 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 fire. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amen.